Yes, kama kawaida ubingwa huu mara 30 mfululizo ambao Yanga ameenda kupata, tuko na aliyepandisha kombe hili kwa jina, atakwenda kujitambulisha mwenyewe, atueleze ni furaha gani aliyojisikia baada ya kupandisha kombe hili.
Hebu katika kidogo.
Eh bana, mambo vipi?
Safi, kwa jina naitwa Kiredio almaarufu Victor Vicente. Nimepata furaha kubwa ya kupandisha kombe la Yanga kwa sababu ndio klabu ya kwanza kupandisha kombe kwenye kilele kirefu barani Afrika. Hakuna klabu nyingine yote inafanya kazi ya kupandisha kombe la ubingwa wao kwenye kilele kirefu barani Afrika.
Wamesema kwamba umesema ni mara ya kwanza kwa klabu kubwa kupandisha ubingwa huu.
Piga kelele kwa warembo. Piga kelele kwa warembo.
Je, unatarajia kwenye mchuano unaokuja shirikisho kombe la Azam Federation pengine utakwenda kupandisha kombe hili au tutarajie pengine hamtapandisha?
Haya, wanaume wa Viva, wanaume wa Viva. Wanaume wa Viva. Wanaume wa Viva.
Hapana, siwezi kuyazungumzia kwa sababu yako nje ya uwezo wangu. Wao wenyewe wa Yanga ndio watakayosema kwamba labda kwa lipande au liende wapi. Sina uzoefu wa kuzungumzia hicho.
Wanaume wa Viva.
Kuna masuala mengi yanazungumzwa. Simba walipandisha kibegi, nyie leo mmepandisha kombe na mmeweza kulishusha.
Wanaume wa Viva.
Tutarajie kuna makombe mengine na mengine yatakuja kupandishwa katika mlima Kilimanjaro.
Sijajua, mimi najua tu Yanga wamepandisha kombe lao la kwanza na kumuunga Samia Suluhu Hassan mkono kwa kazi alifanya kwenye movie ya Royal na Amazing Tanzania. Sijui kingine kinachoendelea.
Haya. Haya.
Una lipi la kuambia mashabiki wote wanaokutazama hivi sasa kupitia Njoro TV?
Turudi nyuma studio.
Mashabiki naambia kwamba wapende vya kwao, tuvitangaze vya kwetu na pia kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono kwenye kazi anazozifanya.
Turudi nyuma. Turudi nyuma. Baada ya hapo
Nikushukuru sana.
Asante sana.
nitakaribisha.